Karibuni tena Tajiri's Kitchen, na leo nitawaandalia mapishi ya sambusa. Na hivi ndio sambusa zetu zitakavyofanana. So, karibuni sana jikoni. Vifaa tutakavyotumia kutengeza sambusa zetu ni nyama kima hapa, kitunguu maji, dania, pilipili mbichi, binzari nyembamba hapa nitatumia kijiko kimoja cha chai, alafu garam masala nusu kijiko cha chai, curry powder kijiko kimoja cha chai, alafu nitatumia mafuta ya kupikia vijiko viwili na chumvi na maji nitatumia. So katika hii nyama nitachanganya hizi spices zote hapa, nitaweka na chumvi ile kiasi unayotumia, alafu nitaweka na mafuta, alafu nitaweka na maji kidogo ili yapate nyama ipate kuiva yani. So nitaenda jikoni kuibandika. Okay, nitaenda kubandika jikoni kwanza hadi iive. Maji nitaongeza yote ndio. Kisha nipike kama dakika 10 hivi viungo vipate kuiva. Sasa tunaangalia, naona imekauka vizuri, maji yamekauka na hizi spices zimeiva. Sasa hapa nitaweka vitunguu, dania na pilipili. Na pia ukiona spices ni kidogo unaweza ongeza, ama ukiona vitunguu ni kidogo pia unaweza kuongeza. Lakini sasa upande wangu naona hivi vitunguu nimeweka hapa na hizi spices mimi naona zinatosha. Kwa hivyo sasa nitapika kama dakika 2 tu hivi, dakika 1 hivi, alafu nitaipua. Sitaki hizi vitunguu ziive, nitaka ziwe mbichi mbichi. Okay, naona sasa ziko tayari na naipua sasa. Kwa hivyo naona mchanganyiko wetu sasa uko tayari kabisa. Nitaugeuza katika bakuli hapa nikingoja kutengeza wrap za sambusa. Okay, sasa natengeza nini? Natengeza hii gundi la kufungia manda. Unga ngano hapa nimeweka na maji peke yake ndio tunahitaji kutengeza gundi letu. Naona sasa imekuwa sawa sawa. Uzito huu ndio tunaotaka. Sasa manda zetu ndizo hizi hapa, nimezifunika ili zisiingie upepo. Sasa nitaanza kuroll sambusa zetu. Naona nitaanza hichi kipembe hapa hivi kukunja hivi, alafu na nitakuja hichi kipembe chingine hapa nikunje hivi, alafu sasa nitaileta hivi ndio niingize nini? Niingize nyama sasa. Na nitahakikisha nyama imeingia hadi huku chini vizuri. Alafu sasa hapa na hichi kipembe hapa hichi, unahakikisha umekunja vizuri tena, umeleta tena vizuri hivi tena, unaizungusha tena hadi hapa, alafu unaweka nini? Unaweka gundi. Na mimi napenda manda zangu ziwe nyembamba, zisiwe nono. Huwa napenda manda nyembamba. Ikifika hapa naeleza vizuri hivi, sambusa zetu imekuwa nzuri. So nitaendelea hivi hadi nimalize. Sambusa zetu ndo hizi hapa, nimeweza kuzifunga. Sasa tunaenda jikoni kwenda kuzichoma.
Sasa mafuta yetu ndio haya, hayajapata moto sana, kwa hivyo nitaanza kuweka sambusa mafuta ili yasiwe moto sana, ndio sambusa zako zitakuwa nzuri. So unazipenduza penduza, na sambusa zangu zimekuwa kala nzuri ninayotaka mimi. Kwa hivyo nazitoa, na hizi zingine nazipenduza kidogo. Okay. Nimaliza kuchoma sambusa zetu zote, ndio hizi hapo sasa. Okay, sambusa zetu ndio hizi hapa, tumezimaliza kuzichoma na ningependa muone ndani vile zilivyo. Ndani iko hivi na pia iko crunchy sambusa yangu, naona. Kwa hivyo natumai mtapenda video yangu, mushare kwa rafiki zenu, mulike, mucomment. Asanteni sana,